Salim Ngugi, wewe wanakuita nani?
Mimi naitwa Clinton.
Eh?
Clinton.
Clinton. Jina nzito lakini Clinton, okay.
Retired president. Retired president. Yeah.
Wewe umesema ni Mkristo.
Mm.
Asante. Swali yako?
Mm. Mbona hamkuli nguruwe?
Kwa nini hatukuli nguruwe? Kwanza nguruwe hatukuli kwa sababu kuna makatazo Mungu ameikataza. Mungu amesema kuna wanyama ambao ni halali mnafaa mkule na kuna wale wanyama hamfai mkule. Hebu angalia, hii ni Qur'ani. Sijui kama usaiona Qur'ani. Usaiona Qur'ani?
Nisikia tu.
Angalia hiyo.
Asante, leo ndio umebahatika umeiona. Qur'ani 6:145. Hebu angalia venye inasema.
Unaona hii ni Kiarabu, hii ni Kiswahili.
Hebu angalia venye inasema kwa nini hatukuli nguruwe. Sio kwa sababu ati hatupendi nyama, hapana. Ni kwa sababu Mungu amekataza. 6:145.
6:45. Angalia hapa.
Aone Qur'ani. Maisha yake labda hata hajaiona Qur'ani.
Hujawahi ona. Leo umebahatika kuona.
Leo umebahatika uone Qur'ani. Na hii ndio mzuri wa kuuliza maswali.
Angalia hapa. Sema, sioni katika yale niliyofunuliwa mimi, niliyoletewa wahyi, sioni kitu kilichoharamishwa kwa mlaji kukila isipokuwa kiwe ni mzoga
Asante. Asante kwa mlaji. Kwanza mzoga, unajua mzoga?
Mzoga ndio.
Mzoga ni mnyama aliyekufa bila kujua sababu yake, hufai kula. Ukipata mnyama amekufa hufai kula katika Uislamu, ni haramu, kwa sababu kila ule mnyama unaweza pata maradhi, sawa?
Mm.
Teremka.
au damu inayomwagika
Au damu. Wewe mnakulanga damu?
Damu, si ndio?
Sasa damu ni haramu kula. Nyinyi mnachukua damu mnaweka kwa zile large intestine, yani mnaita mutura.
intestine
Kula damu ni makosa. Kama unataka kula ile mutura, weka nyama. Nyama ambayo umekatakata umeweka nyama, lakini usiweke damu. Ukiweka damu inakuwa ni haramu, hata iwe imepikwa ni haramu damu, sawa eh? Teremka.
au nyama ya nguruwe,
Au nyama ya nguruwe.
kwani hivyo ni uchafu.
Kwani hivyo, angalia, Mungu anatuambia nyama ya nguruwe ni ucha.
Uchafu.
Ndio unaona Mungu ametukataza kula nyama ya nguruwe kwa sababu anasema nyama ya nguruwe ni uchafu, sawa eh? So Mungu ametukataza kula nyama ya nguruwe kwa sababu ni uchafu. Wewe unaiamini Biblia?
Mimi ndio.
Asante. Biblia sikia nayo inasemaje kuhusu nyama ya nguruwe? Pia imekataza nyama ya nguruwe. Biblia 11:7 kitabu cha Walawi.
Walawi, mambo ya Walawi 11:7.
Angalia, nguruwe imekatazwa mpaka kwa Biblia, lakini nyinyi mwaendelea kula ndio inaleta matatizo. Hii nyama ya nguruwe ni hatari sana.
Angalia hapa. Na nguruwe kwa sababu yeye anazo kwato
11:7. Kwanza huyu nguruwe unaambiwa anazo kwato, yaani nguruwe ana zile hooves katika miguu yake.
na ni mwenye miguu iliyopasuka kati,
Tena nguruwe miguu yake imepasuka kati, yaani ana ile miguu yake iko na zile hooves imekatika kati.
iko na hooves, lakini hacheui.
Nguruwe hana kitu inaitwa chewing cud. Wewe najua umesoma. Chewing cud ni pale ng'ombe amelala anarudisha ile chakula, anaanza kusiaga, au mbuzi au kondoo. Si unaonanga ikikaa chini inarudisha ile chakula. Lakini nguruwe ni kama binadamu. Binadamu hana chewing cud, nayo nguruwe haina chewing cud. So ukiona mtu anakula nguruwe ni rahisi anaweza kula hata binadamu. Malizia, Biblia inasemaje?
Yeye ni najis kwenu,
Huyu nguruwe unaambiwa na Biblia ni najis kwenu.
msile nyama yao
Tena Biblia ndio inasema usikule nyama ya nguruwe wala usiguze mizoga ya nguruwe.
wala msiguze mizoga yao.
Kwa nini?
Hawa nguruwe ni najis kwenu.
Hawa nguruwe, unaona pia Biblia inasema nguruwe ni najis kwe?
Kwetu.
Basi ndio unaona sisi hatukuli, lakini nyinyi mnakula na mnasoma Biblia kwa sababu hamfuati Biblia.
Je, anayekula atakuwaje?
Kula nguruwe ni makosa, na Mungu anasema ukila nguruwe atakuchoma. 65:4 kitabu cha Isaya.
4. Angalia hapa,
Utachomwa. Mtu akila nguruwe atachomwa. Mungu anakuchoma kwa sababu ya kula nguruwe. Unajua unaweza ona kula nguruwe kama ni raha, lakini Mungu anakataza.
Mungu anakataa.
Sio sisi ati ambao tumeikataa, ni Mungu amekataza. Na Mungu akikataza unaachana nayo.
65 aya ya 4 inasema hivi.
Naam.
Angalia hapa.
65:4.
65:4 inasema, angalia huku Waketio, asante, shika hii kitabu. Waketio kati ya makaburi
Naam. Sikiza, kuna watu ambao wanaketi sehemu za makaburi,
na kulala katika mahali pao pasiri,
tena wanalala katika sehemu za siri.
walao nyama ya nguruwe
Hao watu shida yao ni kukula nyama ya nguruwe.
na mchuzi wa vitu vichukizavyo
Na wanakula mchuzi wa vitu ambao vinamchukiza Mungu
u katika vyombo vyao.
huu katika vyombo vyao.
Watu wasemao, simama peke yako, usinikaribie mimi, Kwa maana mimi ni mtakatifu kuliko wewe.
Simama peke yako. Kwa nini? Watu wanaosema ni watakatifu kuliko wale wengine. Malizia.
Watu hao ni moshi puani mwangu.
Watu hawa Unasikia, watu ambao wanakula nguruwe, Mungu anasema ni moshi puani mwake. Malizia.
Moto
Tena ni moto.